Rafiki wake?
Are you the friend?
Eh?
Ndio.
Hebu mfundishe basi aache uoga. Kwa sababu huyu anaogopa kila kitu, anaogopa kuolewa.
She's scared to be married.
Eh?
Ni kweli.
Yaani mtu akitokea akamwambia nakupenda nataka nikuoe, hamna kitu hapa.
When a person tells her that I love you, I want to marry you, she's scared to have a lot of
Anaogopa kuwa na hela nyingi.
Ni kweli.
money.
Ukimshauri hata chukua hela hivi tufanye kazi hivi, mambo yataenda, naogopa nitashindwa kurudisha.
When you advise her, take this money so as we can do these things will move smoothly. I'm scared I'll not be able to return.
Sasa
Now,
nifanyaje mimi?
what do I do?
Kama hata my husband to be hamtaki, anamuogopa.
Msaidie tu baba.
Even the husband to be that she does not want. She's scared.
Au kana nini nifanye nini mimi sasa?
What do I do?
Eh? Acha uoga.
Sawa, sawa baba.
Eh? Hey, maisha sio ile ya jana.
Stop having fear. Life is not of
Wanaume wamenijeruhi.
Eh?
yesterday, it's not the past.
Nimejeruhiwa na wanaume, kwa hiyo nimeingia uoga.
Umejeruhiwa?
Na wanaume.
Eh, Bwana Yesu. Wewe unafikiri wanaume wote ni wa Kariakoo?
Do you think all men of Kariakoo, from Kariakoo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Huyu yuko kwenye season ya kuolewa kabisa.
She's in a season to be married.
Kabisa. Kabisa. Tena kuna mtu ambaye yuko tayari kumuoa hapa alipo.
There's a person who's ready to marry, but in her heart, she sees him that is can find the call and he says, oh, there is nothing
Lakini anamuona moyoni mwake anamuenjoy. Bwana anaweza hata kaona simu yake hii hapo, wai huyu hamna kitu.
Deeper.
there.
Seriously. Yaani anampigia simu usiku.
The man is calling at night.
Wai hapa hamna kitu.
He says, there is nothing here.
Anasumbua sumbua tu hapa aje kuletea shida.
You're just troubling.
Lakini pia hela anayotaka kutafuta anaogopa kuwa na hela.
She's scared to have money.
Saidie baba.
Akia mama, huu mwaka usipoolewa hutaolewa tena.
If you're not married this year, you won't be married again.
Nisaidie baba.
Yeah. Tayari mimi namuona kwenye season ya ndoa hii.
I see her in marital season.
Kwa hiyo huyu yuko kwenye baraka za ndoa.
She's in marital blessings.
Amina.
Sawa?
Amina.
Msaidie hivyo hivyo. Yaani hana shida kabisa, yuko kwenye season yake ya neema.
If she has no any problem, it's her time of grace. What she wants is the confidence to agree on
Anachohitaji ni ujasiri wa kukubaliana na baraka zake.
Amina.
her blessings.
Sawa?
Sawa baba.
Eh?
Sawa baba, nimekuelewa.
Yaani wewe unajitoa tu, unawatoa wale wote wa Kariakoo unawaweka huko.
You just delete the Kariakoo men and you put them aside.
Sawa?
Sawa baba.
Pe Yesu makofi. Umeelewa dada yangu?
Make a good clap for Jesus. You really understand?
Yaani mueleweshe tu kwa sababu yuko kwenye wakati wake wa neema.
Just help her understand. Because it's a season of grace.
Sawa? Amechoka. Anataka kulia.
Don't cry.
Sema mtakatifu,
Mtakatifu,
Say, Holy One,
naomba neema yako juu yangu.
naomba neema yako juu yangu.
I need your grace upon me.
Nahitaji baraka zako juu ya maisha yangu
Nahitaji baraka zako juu ya maisha yangu
I need your blessings on my life
ili niwe salama.
ili niwe salama.
so as I can be safe.
Mshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Celebrate Lord Jesus.
Usilie basi.
Don't cry.
Hey. Baba wa mbinguni suka. Usilie. Kwani nimekosea?
Have I offended you?
Furahia baba.
Anafurahi?
Eh. Ana
Eh?
Hata huyo amenichoka.
Huyu amekuchoka?
Kila siku
Eh?
anaongeaga na mimi kuhusu masuala hayo, namkataa. Na ananisemeshaga na mume wake.
Kumbe anaongeaga. Akisema mimi sichoki. Mimi sichoki.
I don't get tired.
Oh yes.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yes, nisaidie.
Okay. Wakati wake umeshafika.
Our time has come.
Kwa sababu Mungu akishazungumza na prophet,
Amina baba.
Because when God speaks to prophet, that word becomes powerful in
hilo neno huwa linakuwa na power ndani yake.
Amen.
it.
Sawa sawa? Neno la nabii huwa haliji bila matunda ndani.
A prophet word does not come without fruit.
Labda tu ashindwe kunielewa.
Maybe if she fails to understand.
Lakini nafikiri nilichozungumza nimezungumza kwa uwazi kabisa.
But I have spoken it openly.
Kwa hiyo ni yeye tu alichukue na akalifanyie kazi.
Amina.
Naiona familia yake very, anamuona mtu ambaye yuko very serious
I see a person who is very serious,
Amen.
kabisa, yuko tayari amuoe, lakini
is ready to marry her.
anaweza hata kumwambia simu iliisha chaji.
She can even deceive that the phone was out of charge.
Lakini jamaa hataki kuondoka, kila siku anatafuta.
But the man does not want to go. Every day he calls him her.
Sema Yesu nikumbuke.
Say, Jesus, remember me.
Yesu nikumbuke.
Usiache ya jana yakaishi ndani yangu.
Don't leave the past to live in me.
Yakaishi ndani yangu.